Yaani unakuta mwanaume sina hera, sina nyumba, sina gari, sina kazi, yaani sina kitu chochote ninachokimiliki zaidi ya manyoya kifuani na manyoya ya kwapani tu.
God have mercy upon us.
Na si hivyo tu, sina uhakika kwamba hata kizazi changu kina uwezo wa kushika mimba. Ni mwanaume gani huyo wa ajabu anaweza kushika mimba? Ehe, umeona? Sina uhakika kwamba hata kizazi changu kina uwezo wa kutunga mimba. Yaani sina uhakika kwamba kizazi changu kinaweza kumpa mwanamke ujauzito. Umeona? Cha kushangaza unakuta naanza kusema mi siwezi kuoa single mother. Kama ameweza kushika mimba na kazaa, si atakuwa kweli anaendelea kupasha viporo? Siowi single mother, siowi, siowi. Au sio? Hivi we kwa akili yako unadhani ni single mother gani atakayekubali kuolewa na wewe? Yaani huna chochote kabisa, halafu unajitapatapa eti siowi single mother. Hiyo single mother mwenyewe hata hakutaki.
Hello.
Ngoja nikwambie kitu. Single mother anataka kuolewa na wenye hela. Halafu unajikuta wewe hapo maskini mwenzangu huna chochote kama mimi, halafu eti sitaki kuoa single mother. Single mother mwenyewe hata hataki. Ataolewa na wenye hela. Wewe acha kumwazia single mother. Fikiria maisha yako. Single mother hakutaki. Kwani nilikuwa nasemaje vile? Mbona kama mimi sihudhurii vikao vya wanaume? Hata nimesahau nilichokuwa nakiongea, maskini ya Mungu. Hii mbona kama ni hatari? Ya, unajua muda wangu nikwambie kitu. Umeona? Muda mwingine nachanganyikiwa kwa sababu wanaoniangalia ni wengi kuliko wanaonifuatilia. Unaonaje ndugu yangu, yani ukinipa hata ka subscribe, ukinipa hata ka like, wanaoniangalia ndio wengi kuliko like, kuliko wanao like, kuliko wanaonifollow, kuliko wanaofanya subscribe, kuliko hata wanao share. Sasa nitaachaje kuchanganyikiwa hapo? Fanya subscribe ndugu yangu ili tusonge mbele, akili yangu ndio itakaa sawa. Yaani kama nimekukera na kuomba unisamehe, ila nakuomba pia hapo usisahau kufollow. Sasa mi naondoka, ila nasubiria komenti zenu. Wewe hapo cha kufanya, anza kudondosha komenti sasa hivi. Ila naona kuna mtu hapa ametuma komenti, lakini yeye ametuma voice. Ngoja kwanza tusikilize voice yenyewe. Oya brother, demu wako ukimzoesha raundi 3, raundi 4 mpaka 5, hakikisha unamuoa, usituachie sisi msala, sawa? Ehe, kama ulivyosikia we mwenyewe, kumbe waliochanganyikiwa ni wengi sana, hata ukihesabu huwezi kuwamaliza.
God have mercy upon us.
Waliochanganyikiwa ni wengi wengi mno. Sasa cha kufanya hapo sasa, ili watu wengi tusiendelee kuchizika sana hapo, we dondosha like, comment, share kwa wenzio, umeona, ili tusiendelee kuchanganyikiwa, maana machizi naona wamekuwa wengi sana, wameongezeka. Sasa hii ndio comment ya kunitumia mimi kweli?
God have mercy upon us.